Yaani wanacheza kwa kiwango kikubwa, na sisi tunachotaka timu icheze vile, ndio kiwango cha Simba. Lakini wakati inapokuja suala la kocha wa kigeni yupo, timu inapotea.
Kama una mashaka na hapa
Kwa hiyo hapo mimi na mashaka sana, tena mashaka makubwa sana Singano. Kwa nini inakuwa hivyo?
kwamba tangu aondoke Pantev Simba imebadilika.
Yaani sio Pantev. Leo makocha karibu 9 wameondoka Simba, Matola amebaki. Sasa huyu Matola mimi sioni anachofanya Simba pale, sioni anachoifanyia Simba,
Pengine leo ndio itakuwa mechi ya kipimo kwake.
kwa sababu haiwezekani leo kocha wa kigeni yupo, alafu wewe unapopata timu, timu ina perform. Hiyo kitu mimi sikubaliani nalo. Kuna kitu, kuna kitu.
Kwa shida ipo kwa Selemani Matola au ipo kwa wachezaji?
Sasa mimi na option mbili, kwamba leo sisi tumemwachia timu Suleiman Matola na tunaona matokeo chanya. Sasa kama niye viongozi mnaona kwamba Suleiman Matola anafaa, basi msimwajiri kocha wa kigeni. Msimwajiri kocha wa kigeni, acheni timu Suleiman Matola ashike timu, alafu tuone. Maana unajua nini Singano kinachotokea, kwamba anapokuja kocha wa kigeni timu haiperform, wakati Suleiman Matola yuko pale, lakini hana mchango wote kwa kocha mkuu. Mwisho makocha wetu wanaondoka, wakocha wakuu wanakuwa mbuzi wa kafara. Sasa mimi nachotaka na ni rai yangu kwa viongozi wangu kwamba chagueni kati ya mbili kitu kimoja. Kama mnamtaka Suleiman Matola ashike timu, mwacheni timu, kocha wa kigeni asiwepo.
Na mnamwamini kuelekea mchezo wa leo?
Kumwamini tunamwamini, sio mimi simwamini, ila kitu inapokuja mimi napata mashaka sana wanapokuwa kocha wa kigeni na Matola pamoja kwenye benchi. Hapo mimi nakuwa napata mashaka sana kutokana na mwenendo wa Simba. Leo hiyo mechi na Mbeya City walicheza kwa kujitolea, na pindi anapokuwa Matola benchi wachezaji kweli wanacheza kwa kujitolea. Kwa nini hiyo isiwe kwa kocha wa kigeni? Kwa sababu najua waandishi, leo kocha wa kigeni wote wanafukuzwa, yeye anabaki. Na mimi sioni anachobakia nini pale, hana msaada wote.
Tuachane na hilo Mwindi,
Ngoja nimalize. Alafu kingine, kama nie mnataka kumleta, nisikilizeni tena, hiyo ni muhimu sana. Kama nie mnataka kumleta kocha wa kigeni, Matola aondoke. Matola aondoke. Huyu aje na benchi lake la ufundi. Ndio rai yangu hiyo.
Tuangalie mbio za ligi kuu soka Tanzania bara namna zilivyo. Mnaenda kucheza mchezo wenu wa tano na michezo yote minne mmeshinda. Kwenu nyie mashabiki hii ina taswira gani?
Sawa, sisi Singano tunachotaka ni matokeo. Sisi tunachotaka matokeo. Sisi Simba hatutaki kingine, sisi tunataka furaha. Hayo mambo ya viongozi au kuzingua na nini ndio sisi hatuyataki.
Kwa timu ikishinda mnafurahi.
Tunafurahi, kila mtu ajue wajibu wake, kila mtu acheze pati yake, na wachezaji pia wajitume. Kwa sababu inafika hatua mpaka kuna wachezaji wengine wanatumika na viongozi ambao wameshaondoka Simba. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kila mmoja acheze pati yake kuipambania nembo ya Simba.
Mohamed Bajaber amecheza mchezo wake wa kwanza juzi dhidi ya Mbeya City, amefanikiwa kushinda bao. Pengine leo hii pia mnamtamani sana kumuona uwanjani.
Sana. Siku ile alichofanya one touch one goal. One touch one goal.
First game.
Ndio. Na sisi tunamwamini na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu apone vizuri, aitumikie Simba yetu.
Baada ya mchezo huu wa jioni, mpinzani wenu naye pia anacheza dhidi ya Coastal Union, Young Africans.
Hao wanapigwa tu leo. Wanapigwa tu. Hao wanapigwa tu leo.
Mbona umeongea kirahisi?
Hawana timu, timu hawana. Unajua nini? Utopolo nyuma mwiko, timu hawana ila wana viongozi. Timu hawana ila wana viongozi wanaojielewa.
Ndipo alipo
Sisi timu tunayo ila tunawachawa viongozi mle. Ndio shida yetu sisi.
Ila timu si ndio inayocheza?
Ndio, lakini hapana. Unajua mwandishi, wewe unaitwa nani?
Mia.
Mia. Umesikia Mia? Leo viongozi ndio kila kitu. Tunasema kiungo ni viongozi. Kama huna viongozi, hata uwe na Ronaldo, uwe na Messi au yoyote, timu haiwezi kucheza. Hiyo kitu ndio ukweli wenyewe.
Kwa hiyo msimu huu Yanga hawana timu.
Alafu Singano, kuna ujumbe moja bwana, nataka ni utume kwa viongozi na Watanzania kwa ujumla, washabiki wa Simba. Tulikuwa na mkutano mkuu. Katika mkutano mkuu kuna ajenda zilijadiliwa, lakini bahati mbaya kutokana na uongozi wetu kuwa wahuni au muhuni, hatukupewa nafasi sisi wanachama kulijadili na kulipitisha. Lakini kwa kupitia media zenu, mimi na suggestion moja kwamba katika suala la uwekezaji, kwamba BMT wameleta barua kwamba wanatakiwa wawekezaji, sio mwekezaji. Sasa kama tunaamua kuwa na wawekezaji, mimi maoni yangu ambayo nilikuwa nataka kuyatoa kwenye mkutano lakini ilishindikana, kwamba hao wawekezaji wawili ambao tunawataka wengine wawe upande wa wanachama, wawe upande wa hiyo point ni muhimu na Watanzania wanisikilize na imani wataniunga mkono hilo, kwamba wawekezaji wengine wawe upande wa wanachama, kwa sababu sisi wanachama hatuchangii chochote kwenye klabu ya Simba. Wengine hata kadi hawalipii. Nilishuhudia mwenyewe kwenye mkutano, wengine siku hiyo ndo wanalipa kadi. Kwa hiyo sisi kwa ujumla tuwe wa kweli kwamba hatuna mchango wowote wanachama katika klabu ya Simba. Kwa hiyo hao wawekezaji wawili waje upande wa wanachama, wapewe 30% ya hisa. Sisi wanachama tubakiwe na 21, na hizo 21 pia wagawiwe wanachama wengine. Lakini wasitake kuna mkakati wa kumwondoa Mo, hiyo hatutokubali. Hiyo hatutokubali. Mo abaki pale pale na awe na asilimia zile zile 49 ambazo yeye anazitendea haki. Na sababu ya kusema hivyo, kuna wakati Mo alisema kwamba mimi nimetoa bilioni 87. Hamna kiongozi wa Simba aliyejitokeza na kusema kwamba kupinga kwamba Mo hatoi hela. Kwa hiyo Mo anacheza pati yake, hao wawili wasiende upande wake, waje upande wetu sisi wanachama ambao hatuchangii. Alafu mtu anakaa anataka awe mwenyekiti wa bodi wakati wewe huna mchango hata wa senti 5. Wewe huna mchango hata wa senti 5 katika klabu ya Simba, unataka uwe juu ya bosi. Hiyo kitu hatutokubali, hiyo kitu haiwezekani. Hatuwezi kumpoteza mwekezaji wetu kwa ajili ya interest zenu binafsi. Kwa hiyo naomba ilifikie sana Singano.
Shukrani.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.